Pia unataraji kukamilika hivyo hivyo. Nikukumbusha tu pia mara baada ya mchezo huu utakapomalizika, kile kiporo cha jana kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Mbao ndio kinataraji kuanza mara baada ya mchezo huu kumalizika. Si wenyeji Mbeya City wala Mwadui FC. Ndio kwanza mpira unaanza. John Kabanda, mimi ni Hassan Hemed Mvula, pamoja nami mwenzangu ni Shaban Nasor. Kwa pamoja kabisa tutawaletea maelezo ya mchezo huu kuanzia sasa hadi pale zitakapotimia dakika 90. Na ni mchezo ambao unahitaji kuchezwa kwa nidhamu ya hali ya juu.
Na ukiangalia Hassan Mvula, mazingira ya uwanja pia wachezaji watahitajika kutumia uwezo binafsi kama mchezaji, lakini pia uwezo wa hali ya juu kwa mchezaji mmoja mmoja kuonesha kwamba nini ambacho anakihitaji. Hilo ni benchi la ufundi la kikosi cha Mbeya City. Nsanzurwimo Ramadhan anajaribu kuandika andika mawili matatu.
Bila shaka ni kuona namna gani ambavyo anaweza kubaini makosa kwa haraka zaidi. Njia pekee ni kuweza kuandika. Nsanzurwimo Ramadhani. Na huyu ni Ali Bizimungu. Ali Bizimungu, kocha wa zamani wa Etincelles kutoka kule Rwanda. Amekuwa na mwenendo mzuri tangu alipoanza kukinoa kikosi cha timu ya Mwadui, na sote tumeshuhudia katika moja tu kati ambavyo walizotunisha ni kutoka sare na Simba, jambo ambalo wanaweza wakajivunia pia kwa ligi ya msimu huu. Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika Madhambi, unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Utapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la Mbeya City, lakini mwamuzi anamwita Mjuahuki na Ali Lundenga anajaribu kuwaeleza kwamba chezeni mpira, punguzeni munkari, mcheze mpira. Mwamuzi Eli Sasi amewaita wale wachezaji kuambia punguzeni munkari, mcheze mpira. Idi Mfaume cheza mpira ule, Owen Chaima, kona
Wanachokifanya wachezaji hivi sasa Hassan Mvula ni kupiga ile mashuti ya mbali, na walinda mlango anashindwa kuinasa mipira kutokana na utelezi. Nyosha msuli, lakini Owen Chaima akawa imara kuweza kuokoa ile hatari.
inapigwa kona kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City. Kona fupi, Awesu Ali jaza na mimina mpira mrefu kabisa, hakuna mchezaji yeyote wa timu ya Mbeya City na mchezaji wa timu ya Mwadui, na mpira unakwenda nje. Geuka Eliudi, kataa David Charles Luende, peleka Abdallah Mfuko, David Charles Luende gonga kichwa, bado Awadhi na control mpira sasa, wanajaribu kucheza, wanaingia vizuri, Mwadui anapeleka kule, mpira unakwenda nje, goal kick.
Walitengeneza shambulizi zuri Miraji Athumani, lakini amekosa umakini mshambuliaji kuwa ameingia, lakini amekosa umakini. Alitengenezewa nzuri na Miraji Athumani.
Na akataa David Charles Luende, anapita Mjuahuki, bado anajaribu kutafuta mwelekeo, jichanganya wachezaji wa Mbeya City. Awadh control mpira, Awesu Ali, Awesu refa anasema amka baba, hakuna penalty hapa. Eli Sasi mwamuzi anakwenda kumwangalia yule mchezaji wa timu ya Mwadui na anaita watu wa huduma ya kwanza.
Walitengeneza nafasi Mwadui. Tayari Awesu alikuwa ameshamwacha Majaliwa Shaban.
Hebu tuliangalie ile swala. Tumwachie mwenyewe Athumani kazi na mambo yake.
Alikuwa anaingia Uwesu Ali. Alichokifanya kutumia Ramadhani Malima, alitumia uwezo kwenda kucheza ule mpira.
Na Aweso alijaribu kumwadaa mwamuzi.
Kwa macho tu ya kawaida sisi tunaweza tukazungumza hivyo. Na kijana mchezaji mwingine wa timu ya Mwadui akiwa anapasha pasha moto misuli, kocha msaidizi Josia Steven anajaribu kutoa maelekezo. Josia Steven anatoa maelekezo kwa vijana wake, na wakati huo huo kuna mchezaji mwingine wa timu ya Mwadui akiwa anapasha pasha moto misuli. Geuka sasa, analazimisha madhambi.
Na ukiangalia Mbeya City amekuwa akimtumia zaidi John Kabanda kuanzisha mashambulizi kutokea upande wa kulia.
Bila shaka Revocatus Richard hatoweza tena kuendelea na mchezo. Revocatus Richard bila shaka amepata dhoruba haswa. Peleka John Kabanda la gonga kule, bado unacheza ule mpira, wanachanganyana na wakati huo huo tayari wamekwisha otea. Aweso Ali cheza cheza ule mpira bado anageuka. Haya. Naam. Revocatus Richard amekwenda kwenye bench na nafasi yake sasa
Amechukua Jackson Salvatori.
Salvatore Jackson ameingia kuchukua nafasi ya hebu tujikumbushe, hivi ndivyo ambavyo unavyoweza kuona dhahiri shahiri kwamba Aweso aliingia na
Ramadhani Malima alikwenda kucheza mpira.
wachezaji wa mpira, kama una roho nyepesi huwezi kujifunza kucheza mpira.
Na ukifika maeneo kama yale, Hassan Mvula, wachezaji wengi wamekuwa wajanja katika visanduku vile.
Goalkeeper Owen Chaima anaashiria kuwa pale ndipo ambapo anastahili walinzi wa timu ya Mbeya City wakae ama wajipange ama wasimame hapo. Unapigwa ule mpira kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City. Yuko David Charles Luende, mpigaji mzuri wa mipira ya adhabu, na kwenda kula gonga, bado anacheza goalkeeper Owen Chaima. Jaza tena Aweso Ali, lakini anarejeshwa ule mpira. Naingia sasa, anapita vizuri.
Eliud Ambokile, moja kati ya washambuliaji ambao pia wana uwezo wa kwenda kuwasaidia safu ya ulinzi.
Mpira tayari ukishatoka nje, utaru kanyaga huko, bado anadhibitiwa. Cheza Mohamed Mkopi, Hassan Mwasapili. Geuka sasa. Pita bado anajaza kule. Goal kick.
Walitengeneza nafasi Mbeya City. Eliud Ambokile, moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kupiga. Tengenezewa kazi nzuri na Hassan Mwasapili, jaribu kupiga shuti lile ambalo amekosa makini. Walitengeneza nafasi lakini amekosa makini Mbeya City.
Hebu tuone nini kitakachoendelea baada ya dakika 45 za kwanza kumalizika.
Pengine tushuhudie sasa mara baada ya kutoka vyumbani kule vikosi vya timu zote mbili, Ali Bizimungu pamoja na Ramadhani Nswanzilimo kwa upande wa Mbeya City. Mawiza ambayo amewapa katika kipindi cha pili kuhakikisha kwamba kila kikosi kinaweza kutengeneza matokeo katika dakika 45 za kipindi cha pili.
Mchezo ule mpira unagonga unaondoshwa kwa mara nyingine tena. Watangazaji wako ni mimi Hassan Hemedi Mvula, pamoja nami mwenzangu ni Shaban Nasor, tayari kabisa kuweza kuletea maelezo ya dakika nyingine 45 za mchezo namba 159. John Kabanda jaza tena, mpira unakuja moja kwa moja, cheza Idi Mfaume, David Charles Luende, Gonga Lilundenga, yule ni Mohamed Samata. Geuka sasa, offside,
Wameanza kwa kasi Mbeya City. Wameanza kwa kasi Mohamed Mkopi, Mohamed Samata pamoja na Frankie Kobela kule mbele kuhakikisha kwamba wanatengeneza bao la mapema zaidi katika kipindi hiki cha pili.
Cheza tena, Gonga anapeleka ule mpira sasa, penyeza bado Frank Ikobela. Kila timu inakosa ule ubunifu wa kuweza kupenya ngome ya mwenzake kulingana na hali ambayo hairidhishi. Kama kuna mtu anaweza akapata ubunifu kidogo tu alau wa kupigia mbali, anaweza akafanikiwa kupata bao.
Ikatokea mabao ambayo ya kutarajiwa yale.
Miraji Othman kimbilia ule mpira, Ramadhani Malima. Ramadhani Malima mchezo ule mpira unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City.
Na ana kazi kubwa Ramadhani Malima kuhakikisha kwamba Paul Nonga hawezi kutikisa wavu kule.
Joka bado anachezwa tena ule mpira sasa, lakini matumizi ya nguvu yanatawala. Pambana kikamilifu Abdallah Mfuko, cheza tunarejeshwa, napigwa ule mpira kuelekezwa lango la timu ya Mwadui. Aweswali kanyaga bado anapita tena Aweswali. David Charles Luende, David Charles najibiwa vizuri na peleka sasa, anaingia Jaza, anapeleka ule mpira bado Miraji Othman, Aweswali Jaza na mimina ule mpira kinakataliwa huku na walinzi wa timu ya Mbeya City. Jackson cheza ule Joram Geveke, Joram Geveke, David Charles Luende, David Charles, goal kick.
Moja kati ya walinzi ambao wana uwezo wa kupiga anapokuwa katika alijaribu pale David Charles Luende kumwangalia Owen Chema, lakini mpira wake kosa kidogo mwelekeo.
Pononga aligonga ule mpira ukashinda mlinda mlango, cheza ukamtoka. Ni David Charles Luende. Angalia bado katikati unajazwa mpira mrefu unakuja kule, lakini unakwenda nje na ni goal kick. Ambiwa aliugusa mlinda mlango,
Alijaribu kupiga shuti lile
ulimgonga mlinzi mmoja wa timu ya Mbeya City. Ulimgonga ule mpira mlinzi mmoja wa timu ya Mbeya City, na inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Sasa ball boys wapo kwenda anapangua tena, nakuja ule mpira hatari, lakini anacheza Hassan Mwasapili. Jaza tena mimina ule mpira lakini unakwenda nje. Wale ball boys sasa wapo.
wenye shughuli yao.
Bila shaka Elias Mwanjala ametusikia na ameweza kulifanyia kazi ili jambo kwa haraka zaidi.
Ball boys wapo sasa. Kipindi cha kwanza ilikuwa mtoto yoyote akijisikia anakwenda kuokota mpira anaurusha. Anapita hatari. Unaweza usiamini katika macho yako, lakini ndivyo ilivyo. Mbeya City wanakosa goli katika mazingira ya kutatanisha.
Tayari Frank Kobela alitengenezewa mpira vizuri kabisa na Mohamed Mkopi. Alipiga kichwa kile, lakini Frank Kobela alikuwa tayari ameshamwacha mlinzi na mlinda mlango Arnold Masaka. Kupalizia tule mpira alimanusura aweze kutumbukiza wavuni, lakini tayari ule mpira mwelekeo wake ukawa unaelekea nje. Ilikuwa ni kiasi cha kumalizia kidogo tu, lakini ule mpira kakatiza kidogo kaelekea nje. Pili viungo katikati pale Madison Mwakatundu na Mohamed Samata kifanya ni kubetua ile mipira ya juu.
Dakika 75, dakika ya 75 ya mchezo. Ingia tena, cheza, poteza nafasi ile.
Na kiangalia nafasi ambayo anaipoteza mlinzi Hasani Mwasapili. Kazi nzuri ya Idi Suleiman. Anaangalia Hasani Mwasapili, tayari Hasani Mwasapili ule mpira ulikuwa umeshamtoka, ikabidi afanye kulala kwenye maji ile. Tayari ule mpira ulikuwa umeshamzidi kasi mara baada ya cross ile ya Idi Suleiman.
Mwaka wa tabu, majanga huwa hayaishi. Cheza Kabunda, cheza tena, mpira unatolewa, tolewa mpira ule nje, una jaza tena mpira mrefu, kontrol mpira lakini anadhibitiwa, anacheza Joram Keveke, peleka tena, cheza Miraji Othman, David Charles Luende, David Charles jaza, anapeleka mpira mrefu, Gonga anacheza na Ramadhani Malima, David Charles Luende, Gonga anajaza mpira mrefu sasa, unagongwa kichwa, control mpira mjao huyu mjua hauki, poteza nafasi ile, wanapoteza nafasi ile, wanapoteza nafasi ile Mbeya wawa Mwadui.
Alikuwa ameingia Mjahuki, tayari alikuwa ameshamwacha mlinda mlango Owen Chema. Pononga shinda kumalizia ule mpira wakati tayari Madison Mwakatundu alikuwa amekwenda kuthibitisha katika nyavu zile kuhakikisha kwamba lango lake liweze kupata madhara.
Haya mabadiliko mengine haya, narushwa mpira na Hassan Mwasapili, peleka tena Miraji Othman, mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Miraji Othman.
Alijaribu kuingia kwa kasi lakini mpira wake ule umekosa umakini.
Kwa mbali unaona wachezaji wa Tanzania Prisons wakipashapasha moto misuli. Taa bado unachezwa. Kabunda, Babu Ali, Babu Ali anapita. Kataa bado anacheza Joram Geveke. Pita sasa, unachezwa mpira mrefu. Goalkeeper anacheza cheza. Arnold Masawe.
Anachokifanya ni kutuliza mashambulizi, na ukiangalia tayari wakati shaondoka.
Mpira umekwisha. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo namba 159 ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mchezo unamalizika kwa timu zote mbili kugawana pointi 1-1. Nahodha wa timu ya Mwadui na nahodha wa timu ya Mbeya City, manahodha wawili. Lakini pia baadhi ya wachezaji naona kwa mbali Mbeya Tanzania Prisons wakifanya mazoezi yakijiandaa.
Na hizo ndo takwimu kwa dakika zote 90.
Takwimu.
Mbeya City wamepiga haya mashuti ambayo yamelenga lango matatu, Mwadui amepiga 7, Mashuti ambayo kulenga lango Mbeya City amepiga 11, Mwadui amepiga 9, kona Mbeya City amepiga 4, Mwadui amepiga 5, madhambi Mbeya City amecheza mara 20, Mwadui amecheza mara 24, kuotea Mbeya City mara 9, Mwadui mara 1. Hakuna kadi ya njano kwa upande wa Mbeya City, Mwadui zipo 2, hakuna kadi nyekundu. Na umiliki wa kandanda dimbani Mbeya City asilimia 52 na Mwadui asilimia 48.
Naam, basi hadi dakika 90 za mchezo huu zinamalizika. Wenyeji Mbeya City 0 Mwadui 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.